Nilipata tabu kupata penzi lako.
Hadithi inazidi kusonga mbele, hatimaye sasa tena katika sehemu ya 7, lakini tuko na mdhamini mkubwa zaidi huyu jamaa akizidi kusongesha mbele burudani. Aha, lakini pia anazidi kutaarifu upatikanaji wa kigongo hiki ni Ajoze Company Limited pale pale katika jengo la Augusta. Ukiwa unazama ndani basi mkono tu wa kulia ofisi ya kwanza, zama hapo ndani upate huduma safi kabisa. Katika sehemu ya 7 tuko sambamba na huyu Muislamu Video Library. Huyu jamaa basi anatokea kule Tunduma pale sokoni. Hawa jamaa basi wanakupatia vigongo mbalimbali na wanatoa huduma kibao zaidi. Wanauza memory card, flash, charge za simu zote na makava ya simu. Yes, lakini kubwa kuliko yote hawa jamani watengenezaji, yani mafundi wazuri wa simu, TV, deck, speaker na power mixer na booster. Hawa jamaa wanatengeneza. Okay. Lakini pili, hawa jamaa wamekusogezea huduma nyingi sana hapo Tunduma, na kwa sasa wako pale mpakani stendi, wamekuletea huduma ya M-Pesa, HaloPesa, Airtel Money na Tigo Pesa. Kwa karibu sana, pata huduma. Pia hawa jamaa wanaweza kukusambazia vinywaji kwa bei ya jumla na reja reja popote pale ulipo. Yote ni ndani ya Muislamu Video Library, hakuna shaka kabisa. Unaweza ukamcheki kwa namba ya simu kama hizo ukaweza kupata huduma yake bomba zaidi kama utakuwa maeneo ya Tunduma pale. Yes, mambo ni moto, mambo ni kweli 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 ndani ya nyumba. Nao ni sehemu ya 7, picha wanaweza kuita Kauni Hai, ikiwa inazidi kuwaka moto na kuzidi kurindima, sio pole pole. DJ Shizo Ima the Boy Mr. Dimpo Sila ziara sitaki nikuchoshe. Hebu tukaone baraa zito ambalo liko ndani ya jumba kubwa ambalo lishakwisha kuungua moto, lakini kuungua kwake moto kuna nyuma ya pazia, yani kuna hadithi ambayo imejificha na sasa tumeshakwisha kwanza kuijua. Twende sawa. Bila shaka tunasonga mbele. Hadithi inaanzia hapa hapa sehemu ya 7. Wakati sasa mzee mzima anajitosa kwenda moja kwa moja katika kile chumba ambacho inasemekana lakini alimchomea, ndimo ambamo aliweza kumchomea binti anaweza kumuita Sulangini. Alimpiga moto kwa sababu ya kwamba alikuwa akizuia penzi dhidi ya Paloma. Akampiga moto jamaa bila huruma. Sasa alipoambiwa kwamba kuna ushahidi ambao utakaweza kumfunga, akaufuata usiku ule ule. Haji kwamba leo inawezekana siku yake ya mwisho kabisa. Yes, nilikwambia movie season itakuwa ni season ya kipekee kabisa zaidi ya zinginezo, maana itakuwa inatupa vipengele tofauti tofauti. Kwa kuwa na mimi, maana hutaichoka story. Itakuwa inakuchinjia story taratibu na wahusika. Bila shaka tuzidi kusonga mbele. Sasa mzee baba anaweza kumuita Sabloto ambaye alibadilisha jina na sasa jina lake kumbe anaitwa Gurudi Babu. Akawa ameingia kwenye kile chumba mzee baba. Chumba hicho hicho ndicho alichoweza kumuunguzia binti. Alimpiga moto mzima mzima. Hajajua. Pale mbele ghafla kuna binti moja mzuri mrembo anatokea. Hey! Haha.
ढूंढ रहे हो सुब्रत?
Sura inakuja ya binti Tulituli.
को यहाँ समय मेरे कोट का बटन गिर गया।
He, uko hapa? Nataka nichukue kifungu changu, kiko wapi? Mbona sikioni? Ambia hakuna kishikizo hapa.
नहीं,
Nimekuja kukuleta hapa ili ulipe maisha ya mtu.
मतलब तुम्हें यहाँ तक सिर्फ लाने के लिए।
Ina maana kwa sababu serikali haiwezi kukamata bila ushahidi kamili.
तुम्हारे
Mimi naona sasa mpango mzima tumalizane kimya kimya tu.
यहाँ लिखी है
Utakufa hapa hapa kama ulivyoweza kumuua Sulangini ndani ya Punda Ganji. Jamaa kauliza ni nani? Bado hujamtambua vizuri.
अपनी
Mimi ni Sulangini mwenyewe. Usikivu tu jamaa kaogopa. Macho ya binti yanawaka moto. Akamsukuma kule. Hasa katika kumsukuma binti, kuna pete yake moja ikawa imetoka sio kipande fulani hivi, yani kameguka kipande fulani hivi. Sasa ile nafsi ya Sulangini ikatoka na kuacha mwili wa Tulituli. Sasa inamwandamisha mzee baba, ambia hutakimbia Sabrota, hautakikimbia kifo haraka kiasi hicho juu yangu, nakwambia.
के कदम
Mbele tu anakimbia na kutana na binti Sulangini, ama nafsi ya Sulangini.
तेज है।
Ambia kama ulivyoniua mimi ndivyo utakavyokufa ndani ya kichumba, hutakikimbia.
भाग सुब्रतो भाग, मौत के कदम।
Hutakimbia Sabrota, lakini kifo chako kiko haraka kuliko unavyokimbia wewe.
Jamaa akaendelea kukimbia, anateseka kweli, anaweweseka. Yes, mbele nafsi ya Sulangini hapa, kila anapokwenda Sulangini na yeye. Yes, binti inaonekana kweli ameunguzwa unguzwa kila sehemu, kawaka waka moto. Cheki cheki hivyo ngozi yake. Jamaa anasema Mungu wangu naomba unisamehe bure. Ambaye achukua njia ya shetani ndio uliyoichagua. Njia ya shetani ndio uliyoichagua. Kama alivyoweza kumburuzaga binti mwenyewe kipindi hicho anampeleka kwenye nyumba ama kwenye hicho chumba, ndivyo ambavyo sasa naye anaburuzwa apelekwe pale pale ambamo alipoweza kumchomea yule binti maskini wa Mungu. Hadi ndani ya kile chumba afu kikajifunga namna hiyo. Ambaye tafadhali naomba niacheni niondoke. Sabrota,
जलने के लिए लकड़ी तो नसीब हो रही है।
una bahati sana hata ya kuzungumza. Mimi sikupata hata muda wa kuzungumza pindi uliponipiga moto. Sasa nafsi ya Sulangini ama mzimu wa Sulangini weza amini ukawasha moto kutoka mdomoni. Mzee baba anapigika moto pale pale kama alivyofanya. Wanasemaga malipo ni hapa hapa duniani, mzee baba uweze kuchenga. Hii hapo inajidhihirisha. Aliwahi kumchoma binti hapa hapa ndani. Baadaye sasa nafsi ikawa imeingia tena katika mwili wa bibi anaweza kumuita Tuli Tuli, baada ya kuwa imeweza kumuua Sabrota. Lakini nadhihirisha nafsi ya Sulangini bado ina mtu mmoja ambaye inamtafuta na lazima afe.
में आग।
Taarifa zilitangazwa katika magazeti kwamba jengo kubwa la Putliganj limeweza kusababisha kifo kwa mara nyingine tena, yaani mmiliki mwenyewe amefia pale ndani kwa kuungua na moto.
सब का किया।
अपना बदला जो इंसाफ उसे हम या फिर कानून नहीं दिला पाया।
Basi baadaye walisema lakini jambo limekuwa vizuri kwa sababu sheria isingeweza, ni kwa sababu kwamba ushahidi haukuwepo kabisa.
I think the case
Kwa sababu Godi Babu amekufa ni jambo zuri. Akiwa pale Babli, unafikiria nini?
क्या सोच रहे हैं?
ये पत्थर
Anasema kuna jiwe hili.
Tultul की अंगूठी की है ना?
Mbona ni kama vile ni pete ya Tulituli hii? Asinakumbushwa pete ya binti, kumbuka ilimeguka kipande.
Oh my God,
Oh Mungu wangu.
Babulda, Tultul की रिंग देखी थी,
Babli, ni kweli hii ni pete ya Tulituli niliona akiwa ameivaa. Inamaanisha kuwa Tulituli
Putulganj में थी।
alikuwa katika jengo la Putliganj jana usiku.
मैं निकला
Putliganj. Jamaa anasema nilikuwa sahihi kabisa nilivyokuwa nikifikiria kuwa Sulangini anamiliki Tulituli.
क्या
Jamaa kumbe alishasanuka. Anasema alikuwa sahihi kwenye mawazo yake. Yes. Basi baada muda ikabidi aende chumbani kwa Tulituli kumwamsha. Lakini anavyowatazama sasa ni tofauti na jinsi ambavyo alikuwa akimzoea toka pale awali. Sasa mashaka ashaanza kuwa mengi juu yake. Yes, binti anasanuka. Kumtazama katika pete yake kweli kuna kitu hakipo, yani kimemeguka kipande ambacho kipande hicho wao wamekiona kwa kipimo maalum na kipo ndani ya jengo la Putliganj.
तो ठीक है ना?
Sasa akawa anamuuliza vipi, uko salama?
तू कल पुतुलगंज गई थी?
Ulienda usiku Putliganj? Anauliza mimi?
मुझे कुछ याद,
Anasema sikumbuki chochote.
In fact
Kwa kweli siwezi kukumbuka nilichokuwa nakifanya kwa usiku siku mbili zilizopita.
मुझे कुछ याद इतना याद है
Nakumbuka tu jambo la mwisho lililotokea ni kwamba nilivunja mdoli. Ule mdoli mweusi ule. Na tazama binti anakumbuka jambo tu moja, alivunja ule mdoli ndo akapata akazimia ghafla ndo kupelekwa hospitali. Na atoka hospitali siku mbili zimepita, kwa hiyo hakumbuki kilichotokea ndani ya siku mbili.
एक सेकंड रुक,
Hakuna namna, ikabidi binti aweze kuandika dawa ambayo ingeweza kumsaidia. Yeye ndiye aandike Tulituli, ambayo dawa hii katafutwe. Haya. Kijana ikabidi kutoka sasa akatafute dawa, lakini anataka kuondoka akaitwa Pato.
कोई दोस्त भी नहीं करता।
Hakikisha unafanya chapu katika hili, apate dawa rafiki yako. Twende.
ध्यान रखना।
Kuweni uangalifu.
Lakini Babli alishakuwa na mashaka kweli. Alipotaka kuondoka tu akawa anakumbuka kuna kitu pale kiko chini. Ni jicho. Jicho la mdoli wake ambao anaupenda sana. Ni mdoli ambao anaupenda sana. Ila mdoli huu uliwahi kuvunjwa siku moja na Tulituli. Kwa kipande cha jicho moja hakikuwepo, ndio jamaa amekiona na anakirejeshea pale. Hili doli lina maana gani? Twende sambamba utafahamu.
चले।
Ambia basi tuondoke.
Thanks.
Haya, wakawa wamefika moja kwa moja duka la madawa. Lakini Babli alikuwa na mawazo sana.
Babulda, आप कुछ
Babli, kuna kitu gani ambacho kinakusumbua?
हाँ यार, ये सुरंगिनी के बाद,
Anasema ndio Pato. Tumegundua juu ya Surangini sawa.
लेकिन ये
Lakini vipi kuhusu Paloma? Ni nini kilichoweza kumtokea?
सही कह रहे हो।
Uko sahihi kabisa.
जवाब देने के लिए अब कोई बचा भी नहीं।
Hakuna aliyewahi kujibu juu ya maisha ya Paloma. Yaani maswali ni mengi lakini hakuna mwenye majibu tosha.
Arnica 30।
Cha kushangaza, binti kumba kuandika aina ya dawa imeandikwa tu baada ya miaka 30 kupita. Haya, sasa hawajui kinachoendelea. Wakati huo huwezi amini, Tulituli ambaye ndani yake anaendeshwa na nafsi ya Surangini alimchukua binti aweze kumuita Anivesha, ambaye kwa ndani tumeshajua ni binti aweze kumuita Paloma. Analetwa moja kwa moja katika hili bwawa. Huyu binti Anivesha analetwa kufanya nini? Na hii nafsi ya binti aweze kumuita Surangini. Kuna mazito ambayo yanatokea hapo, ndugu yangu, usikonde. Twende sambamba katika sehemu ya 8 ukajue nini kinajiri katika hilo bwawa. Wala wamekwenda duka la madawa kutafuta dawa, halafu huku wanajikuta binti anamchukua Anivesha na kumpeleka katika hilo bwawa. Unahisi nini kinachoweza kuendelea? Usikose nafasi inayofuata. Hadithi inasisimua bara tupu.